Na siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Okay. Hivi kweli unampenda Sasha? Ufanye naye maisha au unataka ushindane na kakako? Au labda unataka kumkomoa kwa sababu alikuchukulia mwanzo, si ndio?
Hapana mama, mimi sipo kwa ajili ya kulipa kisasi. Sasha nampenda na sio kwamba nimeanza kumpenda leo, nimempenda muda mrefu sana, na lengo langu lilikuwa ni kwamba tuvumilie mpaka tutakapomaliza chuo ndio tuwe katika mahusiano, lakini kaka yangu Jini Makata akaja kuharibu mambo. Ila sasa hivi kwa sababu tumesharudi kwenye line, acha nikomae mpaka mwisho.
Nimekuuliza tu isije kawa kama unataka kumkomoa kakako alafu baadaye mambo yakawa magumu ukamwacha mtoto wa watu.
Ah, sio hivyo mama bwana. Unajua mapenzi ya kweli yanadumu sana.
Ni kweli, ila nilikuwa nataka kukuonya tu kama utaweza kuvumilia, na kama utamshindwa ni bora umwachie kakako mapema.
Sasa mama, unataka kuanza kunichanganya sasa. Mimi na Sasha tutaishi pamoja. Nampenda na nimeamua kumvumilia kwa kila kitu.
Hivi upo serious na Sasha?
Ndiyo mama.
Sawa, lakini mimi nilitaka kujua tu kwamba isije baadaye tukabadilikana huko mbele ya safari.
Kivipi sasa?
Hivyo tu.
Shoga yangu, nimekutana na Timba ndo ametoka jela. Yaani kama sijui katoka wapi. Shoga yangu hilo bodi ukimuona yaani unavutika bila kuvutwa. Si unaelewa? Yaani ni mwanaume fulani hivi ambaye yaani nimetokea kumpenda kiufupi. Na kusema ukweli Timba nimevutiwa naye.
Kweli kawa mzuri, lakini sio kwamba ndo amekuwa msafi, na bado mavazi yake ni ya kiuni. Pia na lile bodi alilonalo, kila mwanamke atakayemwangalia lazima amvutie.
Ni kweli kila mwanamke hapa mtaani anamtamani. Hata mimi pia namtamani. Ila naogopa ule usela wake. Asije akakutana na mwanaume wangu akampiga mtama nikadhalilika. Na siku akinikuta na yule kisiki mwenyewe alivyo mlemavu, akipigwa mitama. Sina kutembea kabisa.
Usiseme hivyo bwana.
Ndio ukweli wenyewe. Unajua wauni wana roho ngumu sana, hasa wakishapenda. Alafu akukute na kidude kama kisiki, si utajionea huruma? So unajua kupeana misiba na mambo ya misiba, mimi hapana, sio shida zangu. Bibi taratibu, maji ya moto.
Pole my love.
Ukiona inauma ujue ndo inaingia.
Msitaki bana.
Yaani kia Mungu ningemkamata huyo bodaboda ningekuja kumuua. Hivi nikuulize, kwa nini na wewe kunipigia simu?
Baby, simu nilisahau nyumbani. Mimi sikujua kama yote tatokea.
Da, pole sana. Imagine kwamba muda huu ndo nakukanda, alafu namaliza kukanda, alafu nakushika mkono, tunaenda mpaka kwa bodaboda, nampiga migumi mbele yako, alafu tunarudi slow motion kama steringi wa Kihindi. Hatari mzee. Alafu tunarudi nyumbani, unanipa penzi tamu. Si unajua mtu akitoka kwenye misukosuko penzi linavyozidi kuwa tamu.
Jamani, usiseme hivyo.
Jamani, unaonaje? Yaani hapo wenyewe nakukanda nishaanza kutamani.
Hata mimi nakutamani pia.
Sikiliza my love, bwa yoyote atakaye kuzingua mtume hata mtu, mi nakuja kumzingua. Halafu kitu chingine nachotaka kukwambia, sasa hivi nitakanunue panga jipya kwa ajili ya mtu yote ambaye atakusumbua wewe au kwa ajili ya mapenzi yetu, yani kwa ajili yako wewe. Ikitokea mtu kakuzingua yoyote yule, na mkatakata mapanga akafie mbele.
Ndio umefikia huko?
Bora kwenda jela kwa ajili yako kuliko kwenda jela kwa ajili ya uwizi. Mimi ninachotaka niwe muuni wa kwanza duniani kwenda jela kwa sababu ya mapenzi.
Basi natosha. Natosha.
Kama unamtaka Tima, niachie Kisiki, maana naona sasa hivi Kisiki unampotezea sana.
Mimi nataka niwe nao wote, maana kila mmoja ni mzuri kwa upande wake. Kisiki ana viuno fulani hivi ambapo huwezi kuvipata kwa mwanaume yoyote. Si unajua walemavu wana viuno fulani hivi, wana mambo fulani. Akinifirigisa huwa ananifirigisa kweli kweli. Kwa ile bodi siwezi kumwacha kabisa.
Mbona una tamaa sana?
Sio tamaa. Mbona kuna wanaume wengi hapa mtaani? Kwani lazima umtake Kisiki?
Nampenda, ni mpole, alafu ukiwa naye unakuwa huna wasiwasi wa kuibiwa. Si unajua napenda kula peke yangu, sipendi kushare. Kumbuka, mimi ndo niliyekuachia Kisiki. Alianza kunitongoza kabla yako, nikaona nikuachie wewe.
Kisiki ni koloni langu. Naweza nikazunguka huko nikarudi kwake.
He, jamani.
Habari ndio hiyo, tafuta wa kwako shoga yangu. Si unajua mimi mtoto akizigua hata sita naishi nao. Kwa hiyo siogopi la dudu wala la mende shoga yangu. Mimi ni mwanamke na wale ni wanaume. Kwa hiyo hamna kinachonitisha kwa mwanaume.
Karibu sana. I may say it.
Thank you.
You're welcome.
Thank you.
Feel at home.
By the way, you have a nice house. Congratulations.
Kweli.
Yes, congratulations.
Ah. Thank you. Kidogo tu hivyo hivyo tunajibana bana. So unajua. So unatumia kinywaji gani?
Hapa tuna wine, soft drink.
No, I'm okay.
Ah, bana usifanye hivyo. Hata maji.
Usijali. I'm good, I'm okay. Sihitaji kinywaji chochote. Usijali.
Sema unavyoongea imefanya nikumbuke kile kipindi tupo chuo. Wewe bana, Mungu amekubariki wewe. Mungu amekupendelea. Nakumbuka kipindi kile tuko chuo, vijana walikuwa wakikuona hivi vikumbo wanagongana. Kuna ile nakumbuka, yaani wewe ulikuwa ukipita kulia, halafu wao wanapita kushoto. Ukikatiza tu basi na wao wanageuza njia wanakufuata.
Ah, bwana, please.
Sasa najiuliza wale wakikuona sasa hivi jinsi ulivyo, si ndio watajinyonga
Mm.
eh?
Amna bwana. I am still the same. Nothing have changed.
Kuna vitu vimeongezeka bana.
Mm. Jana bwana, acha mambo yako please. Lakini pia unachokizungumza huenda ikawa ni kweli kwa sababu I have job now and I can take care of myself. No stress. So maybe.
Congratulations.
Thank you.
I'm very proud of you.
And I'm proud of you too.
Karibu sana.
Thank you.
Macho yangu nashindwa kukutazama, nilikuwa na uoga kukuambia na kupenda.
Thank you.
Hatimaye umenipa nafasi mama, tuitumie kupendana. So, I will miss you.
Shikamoo mama.
Marahaba. Jambo.
Salama. Mama, leo nimekaa ofisini, nimefikiria sana na nimepata jibu kuwa sina haja wala sina sababu ya kuendelea na huu mzozo ambao unaendelea mimi na RK. So nimekaa nimefikiria, nikaona nimwachie RK Sasha aendelee naye.
Ni jambo zuri.
Unajua likitokea jambo lolote hapa katika mimi na RK, mimi ndo mkubwa. Kwa hiyo jamii ikija kujua tunagombania mwanamke, ni aibu kubwa sana hapa kwetu, na lawama zote zitakuja kwangu mimi kwa sababu mimi ndo mkubwa. Lakini kama unavyokumbuka, RK ni ndugu yangu na damu nzito kuliko maji. Kwa nikaona basi wacha mimi nikae pembeni kuna hili, nimwachie RK.
Una hakika?
Yeah. Mama, unajua kutokana na elimu ambayo niko nayo na wazito ambao ninao ofisini, nikijiangalia hakuna kitu ambacho kinanishinda, na nimefikiria kwa muda mrefu sana, nikaona sina haja ya kushindana na RK. Na mkiangalia shangazi wewe kwa upande wake, basi mimi kama kaka mkubwa na mwacha RK aendelee na Sasha, na mimi takaa pembeni.
Duma, katika siku zote tunaongea mengi, unaongea mengi, lakini hilo la leo umeongea jambo la msingi sana. Ukizingatia kwamba elimu yako haifanani kabisa na mambo unayofanya, yaani yanakuaibisha sana. Lakini kama umeamua hivi, hongera mwanangu.
Umeongea jambo la msingi, umeongea kiume.
Shukrani mama. Asante.
Anko, naona upo umetulia, uko na ua zuri kabisa. Huh? Hai mrembo.
Shikamoo.
Acha zako hizo bana. Shikamoo, nataka kuleta choyo. Hmm? Mwanangu, njoo tuongee.
Sole. Ngoja nisikilize mjomba mara moja. Sasa mjomba ni mama.
Anko, nimekuita pembeni kwa ajili ya kukupa shukrani zangu za dhati. Asante sana.
Kunishukuru? Kunishukuru kivipi yani?
Leo ndo nimegundua kwamba anko wangu na roho nzuri sana. Ulikaa ukaniangalia, ukatafakari, ukaona huyu mjomba huyu kuna kitu ananisi. Leo umeamua kuniletea kitu mwanangu, kitu hasa.
Nimekuletea kitu. Kivipi yani?
Si ule mlimbwende umekaa naye pale sebuleni? Yaani kwa aina ya upwilu nilionao yule atanifaa kabisa, yaani nakata kiu yote. Amekaa kiasili asili hivi.
Mjomba, hebu tuheshimiane bwana. Sitaki hayo mambo yako ya kipumbavu pumbavu haya. Tutavunjana heshima sasa hivi.
Ni kweli kabisa Dranas. Saizi mambo ya shombe shombe sitaki kabisa. Yaani nataka mabinti wamekaa kiasili kama yule. Vile ndio vitu vyangu.
Hebu mjomba bana. Tusije tukagombana. Yaani kama ukucheka tucheke. Lakini usije ukasema kwamba uko serious kwenye haya maswala, tutagombana. Alafu sasa hivi usiku bwana, si ukalale. Utamwamsha bi mkubwa kule, ameshalala.
Oh. Kumbe mamako amelala eh? Na hutaki aamke. Unajiona gangwe mwenyewe. Afu mimi unaniona boya. Takuonyesha.
Mjomba, hebu tulia basi. Mjomba wangu nimemtoa kijijini bwana. Kwa niko naye hapa.
Dada. Dada. Amka basi. Dada. Samahani kwa kuamsha muda huu. Kuna dharura.
Dharura gani kaka?
Mwanao Dranas analeta fujo.
Fujo nini tena?
Unamjua vizuri Ummi. Yaani kama mchawi mchawi hivi, matukio yote yanayotokea duniani anayaona. Mwanao kaleta mwanamke uko naye sebuleni.
Unasemaje?
Tena kajitanua hivi.
Drana.
Una watoto wangapi ne?
Wangu. Aleti mwanamke humu ndani?
Yo.
Nashukuru.
Zinanisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time